Tuna aina kama tatu za kukata tiketi, inaweza kuwa zaidi ya hapo, lakini ya kwanza ni madirisha yetu. Ukienda kule kuna watu madirishani wanaokatia tiketi, sababu sio watu wote wana smartphone au simu, pengine mtu hana simu sasa, lakini haiwezekani kwa sababu mtu hana simu hawezi kusafiri. Lakini ya pili, kuna anaweza kukata tiketi kwenye vending machine zile. Kuna mashine ambazo mtu anaweza kuweka kadi yako, Visa card au Master card au kadi nyingine ambazo za debit card zile ambazo una loan, unaweza kukata tiketi yako. Lakini vile vile kuna vending machine, lakini kuna online, yaani mtu anaingia online anaweza kukata tiketi yake kwa kutumia hii mitandao. Kwa maana ya mtu anakuwa na smartphone, anaingia kwenye website, anabook, anafanya booking, ana generate control number, analipia tiketi yake anapata. Kwa hiyo hizo ni njia tofauti tofauti ambazo zinafanya kila mmoja aweze kupata tiketi kwa urahisi.
Na hii ya dirishani maanake ni mpaka kwenye ofisi zenu peke yake ama?
Yes, sasa anakuja ofisini kwetu pale. Tutaangalia possibility ya kuona kama kuna ya kuwa na agency kwamba anaweza kana kuuza, lakini sidhani kama kunahitaji kuwa na agency kwa maana ya kuwa na mtandao. Kwa mtu yote mahala popote anaweza akata tiketi ile.
Na sijui nitakuwa nimekuwahi kukuuliza hili swali. Treni linapokuwa linaondoka huwa kuna mekanizmu ya kujua kwamba mkiondoka mnaondoka na mnatumia umeme kiasi gani, ama mpaka mfike ndo mnakuwa mnajua?
Ndio. Treni kule kuna kwenye dashboard ya driver pale inaonyesha kabisa kwamba average ya kilomita ameenda kilomita ngapi kwa saa, umeme ametumia kiasi gani, kila kitu. Yaani kunakuwa na parameter mbalimbali.
Majina naitwa Zura Musa Mlala. Katika treni hii nimefurahi sana kwa sababu leo wamefika mapema sana, wategemee vitu vingi sana sana sana. Huduma itakuwa nzuri, kutakuwa na vinywaji, chai, kahawa, juisi, soda, maji na vitu basi kama hivyo. Kwa tunawakaribisha sana katika treni yetu SGR, tunawapenda sana wateja wetu.